Baada ya muda mrefu kupita visiwani Zanzibar kutokuwepo kwa mapambano ya ulingoni, hatimaye Agosti 27 mwaka 2023 katika ardhi ya Zanzibar panatarajiwa kupamba moto juu ya mapambano yaliyoandaliwa ambayo yatamkutanisha bondia Karim Mandonga, Ibrahim Class, Hamis Mwita, Abdallah Paz maarufu kama Dulla Mbabe. Mabondia yao pia kwa nafasi yao wameonyesha tambo zao kuelekea Agosti 27. Hawa hapa walioandaa na tambo za mabondia.
Kubwa zaidi ambalo limefanya tuwaite ni siku au usiku wa tarehe 27 ambapo Tosh Sports Promotion tumeandaa pambano kubwa kwa mara ya kwanza ambao tumepewa udhamini huu wa kuhakikisha tunasimamia na tunaliandaa na serikali ya Zanzibar. Kwa hiyo kwa kipekee tuishukuru serikali ya Zanzibar kwa kutupa dhamana hii, lakini pia na kamisheni yake ambayo imetupa nafasi ya kutuchagua sisi kama waandaaji rasmi wa pambano ambalo litaenda kufanyika Zanzibar kwa mara ya kwanza.
Tarehe 27. Yaani kama hela yako bado haijatimia mpaka sasa hivi kupanda boti uje Zanzibar kuangalia ngumi, anza kupanga muda kidogo kidogo, kwa sababu ngumi zitakuwa ni nzuri, na anachoahidi kwamba Hamisi Mwaitaya sidhani kama atamaliza hata raundi ya tatu kama atafika, kwa sababu yeye anakuambia yeye kacheza kickboxer, kacheza nini, lakini mimi wote huko kote huko mimi siangalii.
Mimi ni bingwa wa kickboxing, ni bingwa wa Muay Thai style, lakini bingwa huyu kaamua kutoka hapa sehemu moja na kwenda kuchallenge sehemu nyingine, na hii sio kama imeanzia hapa tu, wameshafanya hata wakongwe hata mastaa. Tuombeane uzima, siku zimekwisha. Siku za kuongea ni hizi, lakini nafikiri wiki 2 za mbele hapa itakuwa sio muda wa kuongea tena. Ni muda wa kukutana Mao Zedong na kuonyeshana nini ambacho tumekifanyia mazoezi.
Meta tuambie toshi. Mmeweka ambulance nje.
Za kutosha.
Sawa. Basi tukutane Zanzibar. Na naomba tu serikali ya Zanzibar mvumilie kitu kitachotokea tarehe 27 huu mwezi wa 8 pale. Msije mkazifungia tena ngumi tena. Kwa sababu sasa hivi bwana hakuna mtu atakayekubali kupigwa, kwa sababu ukipigwa unachekwa.
Katika jambo hili kama tulivyo siku zote, kwa dhati kabisa tunaingiza nguvu zetu hapa kuhakikisha kwamba mchezo wa boxing unakuwa na unaleta manufaa katika afya na katika ajira.